Tukiendelea na habari za biashara ni kwamba wakaazi wa Bungoma wamelalamikia hatua ya tume ya kuthibiti kawi ERC kuongeza bei ya mafuta wakati gharama ya maisha ikiwa imepanda maradufu. Huyu hapa Samwel Oyondi na kapu la uchumi.
Wakizungumza mjini Bungoma, wakazi hawa wamelaumu serikali kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta, wakisema ongezeko hili linapelekea bei ya bidhaa zingine kupanda.
Bodaboda wa Bungoma County, naomba tu kweli mafuta ishuke, kwa sababu sisi wananchi wa bodaboda tunaumia sana. Bila hiyo mafuta tuwezi survive. Naomba serikali ya Uhuru itusaidie, kama si hivyo sisi tunaumia. Naomba tu atusaidie tupate uchumi. Uchumi imeenda juu sana, mafuta imepanda. Sasa sisi tutafanyaje? Naomba tu Uhuru baba president atusaidie.
Uchumi ya mafuta naona hata imepanda, imeathiri sisi kama madereva. Haya, maabiria nao ukisema uongezeka kitu kadogo, at least pia tuimarishe maisha ya mafuta, abiria pia wanakuwa na malalamishi. So mimi nilikuwa nauliza swali, kama serikali yetu ya Kenya hii inatufaidi aje katika biashara ya mafuta? Ona mwezi jana mafuta yenyewe imepandishwa kwa bei. Haya, hii mwezi tena kidogo mafuta yenyewe tena imepandishwa. Sasa hata tumeshindwa tunaelekea wapi katika tume ya
Sisi kama wanabarabara kweli tunaumia mafuta. Mafuta imeenda juu. Tunaomba rais wetu Raila atusaidie kwa mafuta iteremke. Sisi mafuta imepanda, na ukiambia mteja mafuta imepanda, mteja bei ni hiyo hiyo tu. Sasa hapo kweli tunaumia.
Aidha, wameshtumu tume ya kuthibiti kawi nchini wakisema haijali maslahi ya wananchi wa kawaida, huku wakiomba serikali kuingilia kati kuwanusuru na ongezeko la mafuta.
Nasikitika sana serikali ya Kenya kutuongezea mafuta usiku na mchana. Leo hizi magari abiria wanakuja leo hawana pesa, unakuta unabeba dola shilingi 250, 200, 150. Sisi matajiri tutafanya namna gani? Gari zangu ndio zimesimama, zingine ndio zile zimesimama. Mafuta hakuna namna vitu tutafanya, hakuna vitu tunafanya. Leo ukiangalia municipal wako pale, polisi wako pale, serikali wametudai pale, maushuru ziko pale, mafuta nimepanda juu. Tutafanya namna gani katika Kenya hii? Wewe Rais Uhuru, tafadhali na kuomba tafadhali, tafadhali Rais Uhuru, tuingilie hii maneno, tuangalie nchi inakuwa namna gani. Si kwamba tulaumu upinzani, upinzani. Wewe chukua kazi, chukua vile inakuwa namna gani. Tafadhali Uhuru, tafadhali tunakulilia wewe. Sisi tunaumia tafadhali. Hayo yangu imetosha, ndio hivyo tafadhali.
inatusaidia kivipi kama sisi madereva? Haya, pia maabiria pia wakiwa hapo pia faida yao na sisi tunapata namna gani? Kwa hivyo mimi kama dereva nauliza serikali ikaweza kusikiza maoni yetu na iko na mpango gani katika hii mafuta yetu ambayo wanapandisha kila wakati, kwa sababu sisi ndio tunaathirika sana, abiria pia wanaathirika. So mi naomba serikali isikie maoni yetu na isikie pia malilio yetu kama madereva.
Nikiripotia Kapu la Biashara kutoka Bungoma, mimi ni Samwel Oyondi.